Wakati tukio la kijana wa kazi za nyumbani houseboy ambaye jina lake linahifadhiwa kwa sasa kudaiwa kumuua bosi wake Cecilia Sogomba kwa kumnyonga kwa kamba ya katani likiwa bado halijapoa, Global TV imefanikiwa kufika mpaka kwenye chumba alichokuwa anaishi kijana huyo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bombani, kata ya Pugu, jijini Dar es Salaam, Amanzi Bangala amewatembeza waandishi wetu Richard na Issa Mnally mpaka kwenye chumba hicho, huku akiwaonyesha kwa karibu mazingira ya tukio hilo.
Mheshimiwa, hiki ndo alikuwa anaingia humo nalala. Twende twende. Alikuwa analala na chumba chake mheshimiwa alikuwa anapita hapa.
Hiki tunasema hiki ndio chumba alikuwa akilala huyo mtuhumiwa.
Hiki ndio chumba mtuhumiwa alikuwa analala hapa. Tulifika hapa na maaskari na bahati nzuri tulipekua, lakini humu ndani huyu bwana alihakikisha kwamba hana kitu ambacho ndani humu amekiacha. Kwa hiyo hakuna kitu, hatukukuta hata karatasi. Zaidi tulifunua kule ni tukakuta cherehani ile haipo, lakini tukasema kwamba vipi, lakini mzee akasema hapana, hii tuliweka tu kama nani. Hii cherehani ilikuwa ilishaondolewa. Kwa hiyo tulivyokuta ni hivi sasa, sijui makaratasi haya ni baadhi ya vichupa ambao bwana alikuwa anavitumia. Na hivyo tulivikuta, lakini aliacha mpunga wake huu sijui shilingi ngapi.
Sema mwenyekiti uko busy sana.
Hii ni moja ya fulana ambayo tulikuta humu, lakini kwa bahati hatukuambulia kitu. Hatukupata kitu ambacho kwa sasa kingeweza kutusaidia kupata lolote. Bahati nzuri tulikitumia na maaskari tukapekua, labda tungekuwa tumepata chochote kitu, ikiwepo moja wapo labda picha yake, hatukufanikiwa. Lakini kama tulivyozungumza mwanzo kwamba huyu mheshimiwa ni kwamba vitu vyote vilikuwa vinaratibiwa na mama. Sasa mzee kutokana na swala lake la ugonjwa alikuwa hajishirikishi sana, na hata yeye alipokuwa ameondoka alikuwa anakwenda kuhangaikia masuala yake ya kufanywa operation.
Kwa hiyo masofa haya yote yalikuwa ndio ya house boy.
Hapana, masofa ya house boy ni hivyo, viti vyote ndio vilikuwa anakaa house boy. Masofa ambayo house boy alikuwa anayatumia ni haya hapa, yale mawili yale ya chini na lile na hilo hapo juu. Kwa hiyo hii meza alikuwa na ile sofa, ili lote ni la house boy. Yaani hii house boy alikuwa anakaa na hivyo viti vyote ndio viti vyake. Kwa hiyo ni maisha ambayo alikuwa anaishi maisha ya kifahari. Sasa hatuwezi kujua ni nini tatizo. Kwa hiyo hilo ndio lilo. Lakini mimi niwaombe, na hili nadhani kwangu mimi inaweza kusema ni moja ya changamoto. Niombe wananchi wote hasa mtaa wa Bombani tufuate kauli za waheshimiwa, hasa Mheshimiwa Sirro, kwamba hawa wafanyakazi na wapangaji ni lazima wanakotoka wawe na taarifa zilizokuwa muhimu. Lakini vile vile pamoja na hizo taarifa muhimu, ni lazima taarifa zifike katika ofisi yangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Haya leo hii yaliyojitokeza, tusingekuwa tunapata shida leo kutafuta. Tunajua tu kwamba mtu anatoka Igalula, tunajua anatoka Tabora, lakini anatoka Tabora wapi? Igalula wapi? Kwa hiyo hivi ni baadhi, hakuna.
Na hakuna ndugu hata mmoja unamfahamu.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa cha kwanza kabisa ambayo nilikuwa nimekihoji, unafahamu wapi anatoka? Nini kitu gani ambacho wewe sasa hivi unaweza kuwa unashikia ambacho hiki kitatuwezesha? Kwa hiyo hayo yote hayapo. Kwa kutumia nyinyi na kutumia vyombo vya habari, wananchi wengi wa mtaa wa Bombani hawataki kukubali haya tunayozungumza. Utakuta watu wanaingizwa, lakini likitokea tatizo ndipo unawaona. Kitu hiki si kizuri. Mimi kama mwenyekiti, mtaa wa Bombani ni mtaa mkubwa sana, una kaya za watu chungu mzima, una watu chungu mzima. Haitakuwa rahisi kwamba kila mmoja niwe na watambua leo kuna mgeni huyu. Hapana, wao wenyewe ndio wajirahisishe kuleta wageni ambao wanakuja kwenye majumba yao, na mimi niwatambue. Kesho na kesho kuta likija likijitokeza, basi tuone tunaweza kusaidia au kufanya nini, na hasa kupunguza makali ya polisi kupata watu wa aina kama hii. Kwa mfano kama huyu kachukuliwa Tabora, lakini ni Tabora Mtanzania. Maeneo yale yanakaliwa na wakimbizi wa aina tofauti. Kwa hiyo hawa ni watu ambao nao tunatakiwa tuwajue vizuri. Hilo ndio ombi langu, na naomba sio Bombani na sehemu zingine ambazo zina wana watu wanahoruka kama hizi.
Asante mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa ushirikiano.
Mimi nawashukuruni sana.
Mwili wa marehemu Cecilia aliyeuawa Jumatatu ya Novemba 1 mwaka huu ulisafirishwa Novemba 4 kuelekea katika kijiji cha Kabanga, Kasulu mkoani Kigoma kwa ajili ya mazishi, na jeshi la polisi linaendelea kumsaka mtuhumiwa huyo wa mauaji. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.